Fainali kwa namna ambavyo ilikuwa, watu wengi walikuwa wanawapa nafasi Azam FC kwenye huo mchezo wa jana jioni, namna ambavyo ilikuwa. Young Africans alikuwa anaonekana na ratiba ngumu sana, lakini amekwenda kwenye mchezo na amefanikiwa kuondoka na matokeo, ukiacha Azam ambayo ilipata muda mrefu sana wa kutrain, muda mrefu sana wa maandalizi, lakini wapi Kally Mangonga Ongala aligota na kusema hapa ndipo ambapo Nabi alimuwin licha kuto kutrain kwa muda mrefu Young Africans.
Unajua, kwenye michezo ya ligi ni kama vile Kali alikuwa anaweza kucheza na wakubwa na alifanikiwa kwenye mchezo dhidi ya Simba, alifanikiwa kwa namna moja, lakini katika mchezo dhidi ya Yanga pia alifanikiwa, kuna namna ambavyo alifanikiwa. Mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo wa fainali. Inawezekana Azam walikwenda na mindset ya kuwa kama mchezo wa ligi. Uzuri wa kikosi cha Yanga, benchi la ufundi walikuwa wanajua, yani wanajua utamu wa kuvaa medali. Walitoka siku mbili siku tatu nyuma kuvaa medali za ligi kuu kule Mbeya. Wanakwenda kwenye mchezo ambao wanaliona kombe pia wanaiona medali. Kwa hiyo ile shauku ya wachezaji inakuwa iko kubwa kuweza kupambania kushinda lile taji. Kwa kitu cha kwanza ambacho kiliwafanya Azam wafeli ni matamanio ya Yanga kutaka kushinda ili taji ili waweze kutetea taji lao. Lakini pia approach ya mchezo. Ukiangalia namna ambavyo mchezo ulivyokuwa uko approached, unaona kabisa kuna namna ambavyo Kali alikuwa amefeli. Kwa namna gani? Kwa namna ambavyo Yanga wanacheza this season, wamekuwa wanacheza vizuri sana kwenye eneo la midfield, wana watu wazuri sana eneo la katikati. Na pia katika eneo la ulinzi unaona performance ya mtu kama Bacca, unaona performance ya mtu kama Bakari, lakini pia unaona performance ya mtu kama Job. Yanga wamekuwa compact sana katika ile eneo. Kitu ambacho Kali alikosea jana ni namna ambavyo ali approach ule mchezo na kuacha wachezaji ambao wangeenda ndani ya uwanja wakianza wangeweza ku stretch uwanja, kwa maana ya Kipe pamoja na Dube. Alianza na wachezaji ambao ni rahisi kuwa marked.